Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu moja kwa moja. Tuelekee kaunti nambari 6 ambapo maofisa wanne wa kaunti ya Taita Taveta wamekamatwa na makachero wa tume ya kupambana na ufisadi kuhusiana na ufujaji wa shilingi milioni 7 zilizotumiwa wakati wa sherehe za kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia. Wanne hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo, ni pamoja na mshauri wa gavana Andrew Mwadime kwenye masuala ya uchumi Thomas Jumwa, alikuwa katibu wa kaunti Liverson Mghendi, alikuwa afisa mkuu wa fedha Leonard Langat na alikuwa afisa mkuu wa masuala ya biashara Catherine Wakera. Wanne hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central huko Mombasa wakisubiri kufikishwa kotini.
County unlawfully Public Finance Management Regulations 2015 by failing to fully.
Your Honor, if you look at the tweet that we have just shared, that was shared by X, by the Ethics and Anti-Corruption Commission, paragraph 1, Your Honor, it says, 4 senior Taita Taveta County officials who embezzled over 7 million. Now, Your Honor, you'll note two things. Even the consolidated charges of all the accused person before you, the total amount of money mentioned is 4 million.
We'll take the guidance of this honorable court in terms of how this case should be reported. If there are any issues or concerns by the defense, it becomes a case management issue.
For the first accused person, it is my finding that the number of counts and the sums involved should be a factor in the consideration for what is reasonable. I therefore proceed to also grant him a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount, or in the alternative, he will be allowed to pay cash bail, Kenya shillings 500,000.
Naye waziri wa madini Hassan Joho amesema kuwa